A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Arsalahu rabbuhu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake na utukufu wake na uweza wake kutukutanisha tena katika kudarsishana haya ambayo kuwa yanatuhusu katika fiqhi ya talaka. Tulizungumzia katika mara zilizopita juu ya mwenye haki ya kutoa talaka na mwanamke ambaye kuwa kwake yeye inaweza kukaa talaka. Biidhnillahi taala, tuangalie leo utaratibu na kanuni ambao kuwa sheria ya Kiislamu umeutumia kabla kufikia kiwango ama kabla kufikia hali ya kutoa talaka. Tuangalie ni njia gani ambazo kuwa Uislamu umemtaka mume aweze kuzitumia njia hizo kabla ya kuweza kutoa talaka. Tumesoma katika vipindi vilivyopita ama darsa zilizopita kwamba makusudio ya sheria ya Kiislamu, makusudio ya sheria ya Kiislamu inalingania katika umoja, inalingania katika kushikamana na kila lile ambalo kuwa ni sababu ya kuleta furaha, kuleta huruma katika mujtama wa Kiislamu kiujumla na katika familia ambayo kuwa inatengenezeka na jumla min afradi al-usra, yani majumua ya familia, baba, mama, watoto. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu imekuja kulinda sehemu zote hizi na kuweza kuzitengenezea sababu za kuweza kupata huruma baina yao, mapenzi baina yao. Kwa hivyo talaka haikuwa katika sheria ya Kiislamu na ni katika mambo ambayo kuwa yamekusudiwa kwa asili yake. Yani asli haikukusudiwa wenye ndoa ama wenye kuoana hawakukusudiwa kutengana, kwa sababu kutengana baina ya wenye ndoa kama tulivyosema, kuna maslahi yanakosekana na kuna matatizo yanaweza kujitokeza. Na miongoni mwa matatizo ambayo kwa anaweza kujitokeza anapotengana baba na mama, yani anapotengana mke na mume, tashtiti lishamli al-usra, ni kuivuruga vuruga ile familia na kuipangua ile familia, na vile vile kuvunjika ule umoja wao na ukaribu wao.
Na hii yote sheria ya Kiislamu imekuja kuyaekea vidhibiti ili yasiweze kutokea, na ikibidi kutokea basi iwe ni kwamba hakuna tena njia nyingine ya kuweza kufanya jambo hilo ama familia ile iweze kuendelea kuwa pamoja. Tofauti sana kabisa na zama za kijahil, zama za kijahil ambazo kuwa Uislamu umekuja kuzirekebisha na kuziwekea njia ambayo kuwa ni salama kabisa. Zama za kijahil walikuwa wakiwaacha wanawake ovyo ovyo, walikuwa wakiwataliki wanawake pasipo na sababu yoyote. Tena akitalikiwa mwanamke hata talaka 100 na bado mume anamrejea mke huyo, basi tu kwa ajili ya kumdhihaki, kwa ajili ya kumuudhi, kwa ajili ya kumkera, anaachwa mwanamke. Ikikaribia eda yake kumalizika, anarejewa. Akisharejewa anaachwa tena, maksud ili aweze kutaabika. Lakini sheria ya Kiislamu imekuja kulitatua tatizo hili pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema at-talaqu marratan, at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, yani moja na kufuatiwa na nyingine, sio mbili kwa pamoja, la, yani kuacha talaka ya kwanza, ikibidi kuja kuacha talaka ya pili tena, baada ya hapo akija akiacha talaka ya tatu, hana tena nafasi kwa mwanamke huyo. Kwa hivyo hii ni tofauti na zama za kijahili, anaachwa mwanamke hata talaka 100 na zaidi, na bado mume anamrejea mke yule. Famin ajli jalbi tilka almasalih, kwa hivyo kwa ajili ya kutafuta maslahi ya ndoa, maslahi yaliyo mazuri kabisa, na kuondosha ufisadi na yale ambayo kuwa yanaweza yakaleta matatizo katika ndoa. Kwa hivyo kwa ajili ya kuja kulinda maslahi ya ndoa na kuifanya ndoa ile iweze kubakia, lam taj'al ash-shari'atu at-talaqa wal-firaqa awwal al-hulul, sheria ya Kiislamu haikuja kuifanya talaka kwamba ndiyo njia ya mwanzo kabisa, kwamba ndiyo tiba ya mwanzo ambayo kuwa mume ataifuata inapotokezea ugomvi baina yake na mke wake. Kwa hivyo unapotokezea ugomvi baina ya mke na mume, sheria ya Kiislamu haikuja kuifanya talaka ndiyo sehemu ya mwanzo, bali sheria ya Kiislamu imekuja kutumia njia tofauti ambazo kuwa inampasa mume kuzifuata pale mke anapotoka katika taa yake, pale mke anapoonesha kuwa yeye sio mtiifu kwa mume wake. Kwa hivyo ziko njia za kuweza kusuluhishana na kuifanya ndoa iweze kuendelea kabla ya kufikia njia ya kutumia talaka. Kwa hivyo kuna marahil tayari, kuna marahil ambazo kuwa anatakikana mwanamume kuzifuata. Fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadhribuhunna. Fa'idhuhunna, wapeni mauidha, nasaha. Wahjuruhunna fil madaji', na wahameni katika malazi. Maana yake mwanamke anapokuwa ni nashiza, yani sio mtiifu, mwanamke ambaye ni asi kwa mume wake au akawa ni asi kwa Mola wake, maana hataki kuswali, hataki kujistiri na tabia nyingine chafu pengine. Kwa hivyo mambo kama haya, faidhuhunna, wapeni mauidha, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi, wadhribuhunna, wapigeni. Na haipasi, fala yuljau ila tali, huwezi kuingia ile njia nyingine, yani marhala nyingine, mpaka ishindikane marhala ya mwanzo. Manake marhala ya mwanzo ni kumpa mauidha. Kwa hivyo hutotakikana kuingia katika marhala ya kumhama katika kitanda au katika malazi mpaka hii ya kwanza ishindikane, ndiyo ataingia ya pili, na ya pili hatoingia ya tatu mpaka ishindikane hii ya pili, ndiyo atakuja kuingia ya tatu. Kwa maana hiyo, wala yurtakabu dhararu al-akbaru illa ba'da ta'adhuri al-akhaf, hatuwezi tukafanya lile lenye madhara makubwa isipokuwa baada ya kushindikana lile ambalo kuwa madhara yake ni madogo. Wala yulja'u litalaq, wala hapatorejewa katika kuachana isipokuwa baada ya kushindikana njia zote hizi. Kwa hivyo marahili hizi za kumfanya mwanamke arejee katika utiifu wake ziko za aina tatu Mwenyezi Mungu ameziweka katika Qur'an. Almarhala alula, marhala ya mwanzo, alwa'dhu, ni kumpa mwanamke mauidha, ay tawjihi nushi wal irshadi lilmar'a, kumwelekezea mwanamke nasaha na kumwongoza na kumlingania arejee katika kumtii mume wake kwa hikma na kwa mawaidha yaliyo mazuri, wa bayan, na kumbainishia mwanamke huyo anna nushuza, kwamba huku kuasi kwake na kutokumtii mume wake hakuwezi kukatengeneza hali yao katika ule wakati, wala hakuwezi kufanya jengo lile liwe ni madhubuti wakati unaokuja. Manake ndoa ile iwe ni madhubuti wakati unaokuja, bali kufanya kwake huko kutokumtii mume wake, kuasi kwake kuna bomoa na kuna haribu. Na akumbushwe anna ta'ata zauji, kwamba kumtii mume, akumbushwe mwanamke ya kwamba kumtii mume fima abahahu Allahu, katika yale Mwenyezi Mungu aliyo yahalalisha, min ta'ati llah, ni katika kumtii mume. Kumtii mume katika mambo ambayo kuwa Mwenyezi Mungu ameyahalalisha, siyo haramu, basi ni katika kumtii Allah. Wa ridhahu min ridhah, na ridha ya mume vile vile ni katika ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tadhakkarat wa absarat, ikiwa atakumbuka kwa yale aliyokumbushwa na akaona kwa jicho la mazingatio, walam tusir ala ma faalat, na akawa hakuendelea juu ya makosa aliyokuwa akiyafanya, hilo ndio jambo zuri linalotakikana. Wa in lam yujdi nushu, lakini nasaha kama hazikuleta faida yoyote na kule kuelekezwa hakukuleta faida yoyote, tawajjaha ba'daha, hapo atatakikana mume aelekee katika kumlaumu, katika kumsema, katika kumhadharisha, katika kumhofisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wa illa, na kama haikuleta faida, Intaqala ila almarhalati thaniya, hapo sasa atakuja katika marhala ya pili. Marhala ya pili, alhajru fil madja'i, kumuhama katika malazi. Marhala ya pili ni kumuhama mke katika malazi. Qad la yujidi badhlu nushi wa mahdhu nasihati wa taqdimu almau'idha, inaweza kafikia wakati nasaha zisifae, mauidha atakayopewa mwanamke asimuingie. Kwa hivyo katika hali kama hii, kumrejesha kutokana na uasi wake, fayantakilu zawju ba'daha, hapo mume atatakikana afuatie njia nyingine ya kuweza kumrekebisha huyu mwanamke. Wa huwa alhajru fil madji, ni kumhama kitandani. Wa yakunu alhajru fil madja'i, na inakuwa kumhama mke katika kitanda au katika malazi, bi an yatajafa zawju an mudhajaatiha fil firash, ajiweke kando, ajitenge mume katika kitanda. Wayudiru laha dhahrahu, na ampe mgongo wake. Fala yuqbilu alaiha biwajhi, asimwelekee kwa uso wake. Wala yastamtiu biha fi saati min lailin wala nahar au nahar, wala asistarehe naye kwa muda wowote, si wa usiku wala si wa mchana. Fa in ajida hadha alhad, ikiwa hili litaleta manufaa, hili la kumuhama sasa likileta manufaa, ndiyo malengo yanayotakikana. Wa illa, na kama haikuwezekana la ya kumpa mgongo na kukaa naye mbali kwenye kitanda, fayumkin an yazida zawju, mume anaweza akazidisha katika kumuhama katika malazi, akaacha nyumba, fayatruku lbeita maaha, fayatruku lmabita maaha, akaacha kulala naye, fi ghurfati zawjia, katika kile chumba cha wanandoa, ila ghurfati ukhra min almanzil, na badala yake akenda katika chumba chingine kilichoko katika nyumba. Na yote hayo ni kudhihirisha mume kutoshelezeka na huyo mwanamke na kutokuwa na haja naye, na kwamba yeye mwanamke hana nguvu, hana uwezo juu ya huyu mume. Laalla nafsaha, huenda nafsi yake ambayo kuwa imeasi, taubu wa tarji, ikarejea. Kwa hivyo hii ni marhala ya pili ya anayotakikana mume kuifuata kabla ya talaka. Ya kwanza tumesema ni wadhi, ni kumwaidhi, kumnasihi, kumkhofisha. Ya pili ni kumhama katika malazi. Ama ya tatu adharb, ni kumchapa. Inna almar'ata sawiyata idha massaha taifu min ash-shaytan, mwanamke aliye sawa, mwanamke mwenye akili na ufahamu, anapofikiwa na ushawishi wa sheitan akaingia katika kumuasi mume wake na kuto kutimiza majukumu yake katika nyumba ya mume wake na kufanya uasi, badarati ila tauba, atakimbilia kwenye kutubia. Mwanamke mwenye akili na ufahamu na uelewa, atakapoingiwa na wasiwasi wa sheitani akatoka katika taa ya mume wake na akaingia katika uasi, badarati ila tauba, atakimbilia katika kutubia, wanadam, na kujuta, walitidhari libaliha, na kutaka udhuru kwa mume wake, walistighfari lirabbiha, na kutaka msamaha kwa Mola wake, mimma waqa'at fihi min azzalal, katika yale makosa ambayo kuwa ameyatenda kwa mume wake. Wakafaha ma taqaddama maaha min marahili ta'dib, na inamtosheleza hizo marhala mbili kuwa ni sehemu ya kuadabika.
Marhala ya kuwaadhi na marhala ya kuhamwa katika malazi zimtoshe kuwa ni sehemu ya kuwaidhika na kukumbuka na kurudi katika lile lililo la sawa. Walakin kad yaghlibu ala baadhi nisa, huenda baadhi ya wanawake tabia zao zikawashinda na kukataa kutaka kurudi katika haki. Fala yanfau mahunna wa'dhun wa nus, waadhi haufai, nasaha hazifai, wala kuhamwa katika kitanda na katika malazi na katika chumba hakuleti faida yoyote kwa wao. Wahinaha, wakati huo sasa, yakunu la budda mina alkayi fi akhiri alilaj, ni lazima sasa kuweza kutumia na kukimbilia dawa ile ambayo ni ya mwisho katika hizi tatu. Falizauju indaha, mume sasa wakati huo ayantakila ila almarhalati thalitha, aingie katika marhala ya tatu, min at-ta'dib, katika kumwadabisha mke huyo, wa hiya dharbu, nayo ni kumchapa. Wa huna, na hapa sasa nudriku anna alqur'ana alkarima, tunadiriki kwamba Qur'ani tukufu imekuja kutibu, imekuja kuitibu hali ile ya mwanamke katika kiwango cha juu kabisa. Fabadaa bililaji min tariqi alaqli, Qur'an imekuja kuitibu hali ya mwanamke kama huyo kwa kutumia njia ya akili kwanza, ambayo ni ile ya kumwaidh, kumnasihi. Manake pale anacheza mwanamume na akili ya huyu mwanamke, kumnasihi na kumwelekeza. Kwa hivyo Qur'an imekuja kutibu uovu na uasi wa mke kwa mume wake, kwanza kwa kutumia njia ya akili, ikisha ikaja ikatumia njia ya hisia. Manake mwanamke anapohamwa katika kitanda au akahamwa katika chumba, pale anaguswa katika moyo wake, anaguswa katika hisia zake. Kwa ikiwa ni mwanamke mwenye kujielewa, sur'ana ma tarji wa taub, ni haraka atarejea. Lakini amma man la yastajibu biaqlihi, yule ambaye kuwa hakujibu kwa akili yake wala hakuathirika kwa hisia zake, fa innahu yunzilu binafsihi ila martabati alhayawani alajab, ambaye kuwa hakuathirika, hakujibu muito wa akili yake wala hakuathirika kwa hisia zake, anaiteremsha nafsi yake katika martaba ya mnyama asiye na akili. Falam yubqi li nafsihi ba'da dhalika tariqan liilaji, akawa hakuibakisha katika nafsi yake njia yoyote ya matibabu illa tariqa aljasad, isipokuwa ile njia ya kiwiliwili ambayo kuwa ni ya kuchapwa. Sasa hapa tuna tambihi muhimu kabisa ambayo kuwa wanatakikana wanaume watanabahi na wazingatie, ala annahu min aljadiri bitanabuhi, kutanabahi na kutanabahishana na kukumbushana, annahu la yuridu bidharbi, haikusudiwi kupiga huna adharbu almubarrih, kule kupiga kwenye kuumiza na kuacha alama na makovu na maumivu yaliyo makali au maumivu yenye kuendelea, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tadhribu alwajha, usimpige mwanamke katika uso, usimpige usoni, wala usimweke maalama na makovu.
Wala tahjur illa fil baiti, wala usimuhame isipokuwa ndani ya nyumba. Bali katazo juu ya kitendo hicho kilicho kibaya imekuja vile vile katika khutbatil wadaa, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, baada ma awsa bin nisa'i khaira, baada ya kuwahusia wanawake yalo ya kheri, yani kufanyiwa yalo ya kheri. Fa in fa'alna, ikiwa watafanya maovu, ikiwa watafanya uasi, fahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Wadhribuhunna, na muwapige dharban ghaira mubarrih, pigo ambalo kuwa halitoweka alama, halitokuwa na maumivu makali, halitoleta kuvunjika sehemu katika mwili wake. Fa in ata'nakum, ikiwa takutiini, fala tabghu alayhinna sabila, musiwatafutie njia sasa za kuwakera, musiwatafutie njia za kuwaudhi, musiwatafutie njia za kuwapiga, musiwatafutie njia za kuweza kuwaacha. Falmuradu almubtagha min warai hadha dharb, kusudio linalotakikana katika huku kuchapa ni kule kumuumiza kihisia, ni kumuumiza yule mwanamke kihisia. Kwa nini nimechapwa? Aumie kihisia zaidi kuliko kuumia, yani aumie ndani ya hisia yake, ndani ya moyo wake zaidi kuliko kuumia katika mwili wake. Kwa hivyo ampige mpigo ambao kuwa ni wa upole na huruma, ghaira muudhi lilbadan, kipigo ambacho kuwa hakitoweza kuleta udhia katika kiwiliwili chake wala katika nafsi yake, kisiwe kipigo cha kumwangamiza. Wa innama yakunu haluhu fi ta'dib, atatakikana mume huyo iwe hali yake katika kumwadabisha huyu mke kama hali ya daktari, indama yu'ti maridhahu dawa, pale daktari anapompa mgonjwa dawa, wa huwa karihun la, nayo anaichukia, haipendi dawa ile, lakini anataraji ndani yake kupata manfaa. Daktari anapompa mgonjwa dawa, dawa ile mgonjwa anakuwa haitaki, anachukia, lakini lengo la daktari ni kumtibu huyu mgonjwa aweze kurudi katika hali yake. Kwa hivyo ndivyo anavyotakikana mume anapotumia njia hii, iwe njia yake ni ya kutaka kumrejesha mke katika hali yake ya utiifu. Wa alaihi, pamoja na hayo, maa dhalika, ni juu yake huyu mume an yatajannaba fi dharbi, ajiepushe katika kuchapa. Anatakikana mume ajiepushe katika kuchapa alwajha, asimpige katika uso, wala asimpige katika shingo yake, wala asimpige katika sehemu nyingine za zile ambazo kuwa ni nyeti katika mwili wake. Hifadhan ama hifdhan likaramati almar'a, kuhifadhi heshima ya mwanamke na kuzingatia ubinadamu wake. Wayakunu dharbuhu hadha dharban mutawassita, ampige kipigo cha kati na kati, ghaira khafifin, kisiwe ni chepesi kitakachomfanya mwanamke huyo azidi ujeuri wake na azidi kejeli zake, wala shadidin, wala kisiwe kikali, yuathiru fil jismi, kikaathiri katika mwili wake, kikamtoa damu au kikamvunja. Wa innama khairul umuri alwasat, mambo ubora wa mambo ni kati na kati. Ubora wa mambo katika Uislamu ni kati na kati. Kwa ujumla, fa inna dharba almar'ati nashiz, kumpiga mwanamke asi, ilajun murrun almadhaq, ni tiba ambayo kuwa ni yenye ladha chungu kabisa. Atatakikana mume huyo aitumie, ama ataitumia mume aliyemkarimu. Wayatarafau anhu qadra alimkan, na atajiepusha na njia hii kadri inavyowezekana. Walakin kad tulju ilayhi dharura, huenda ikamrejesha mume huyo dharura kuweza kuitumia njia hiyo. Wa indaha la hilata lilmutarri, hakuna hila kwa yule ambekuwa amepatwa na madhara isipokuwa kuweza kutumia njia ya kuondosha madhara yale.
Illa anna dharura tukaddaru biqadariha, isipokuwa dharura inakadiriwa kwa viwango vyake. Kwa hivyo tuangalie namna gani ya kuweza kuitumia njia hii. Walta'lam almar'at, na atambue mwanamke, anna qaswata alhabibi, kule kuchukia kwa mume na kukasirika kwa mume na kuweza kutumia njia za kuweza kumwadabisha zilizo ngumu kabisa, ahwanu alaiha, ni wepesi zaidi kwake yeye mwanamke, min firaqihi, kuliko kutengwa na kuachwa. Njia atakayotumia mume kumwadabisha kwa ajili ya kumrejesha katika usawa na kuweza ndoa yao ikadumu na ikaendelea, njia hizo ni nyepesi kwake kuliko kuachwa. Fa an tuqraa bil asa yauman, kuchapwa kwa bakora siku moja. Watarji'u lisawabiha, na arejee katika utiifu wake. Watahia muazzazatan mukarrama, akaishi mwenye utukufu mwenye kukirimiwa. Khairun laha, ni bora kwake yeye, min an taisha wahidatan, kuliko kuishi peke yake, rakhisatan, akiwa ni mwepesi kabisa. Huyu anamtaka na yule anamtaka, huyu anamwita na yule anamwita. Akishakuwa hana mume, kila mmoja atamtolea macho. Kwa hivyo akilitambua hili mwanamke kwamba kuishi na mume akiwa ni mkarimu, mwenye kutukuzwa, mwenye kuheshimiwa, ni bora kwake kuliko kuishi peke yake dhalilan muhanan, ikiwa yeye ndo mkosa. Kwa hivyo ikiwa mume atatumia njia hii ya kumchapa kwa ajili ya arejee na waendelee na ndoa yao na maisha yao, ni bora kuliko kufanya kibri na jeuri, ikafika wakati akaachwa, ikisha akaanza kujuta na kulalamika na kutaraji wakati aje kugongewa, wakati huku nafasi alikuwa nayo akaizembea. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyojua na atujalie kuyafanyia kazi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.